Mimi nilikuwa wilaya ya Ileje. Katika wilaya ya Ileje nimetembelea mashina. Wilaya ya Ileje ni nzuri sana, ni scenery district. Ile mipando na miporomoko ni utalii tosha kabisa. Kwa mwalimu wa physical geography ana matatizo, yani pale anamaliza wanafunzi wanaelewa. Kuna saddle, kuna escarpment, kuna valley and other things katika maumbile ya binadamu. Yeah, a lot of meandering. Nimepapenda sana na nipatamu sana. Ndugu Katibu Mkuu, kama ulivyotuagiza, katika yote uliyotuelekeza tumeyafanya, na wazee wetu kwenye mashina wameibua mambo mengi sana. Sasa katika mashina tuliyotembelea, tumetembelea shina namba 2 lililoko Bwesi, ambayo hiyo ni karibu na hospitali ya wilaya. Tumetembelea shina namba 5 lililoko tawi la Marangali, kilomita kama 120. Tumetembelea tawi namba 35 lililoko Kafule. Katika ziara zote hizo tumegundua yafuatayo ya chama na serikali. Ya serikali kwenye upande wa afya, kuna hospitali zahanati ambayo ina miaka 11 haijakamilika, ndio wanahangaika kuikamilisha, na ina mabati ya geji 30. Tumeagiza yaondolewe yaweke geji namba 28 kulingana na viwango vya serikali. Kwa hiyo zahanati inaitwa Marangali, ni zahanati ya Marangali Chembe, lakini ni eneo la Marangali. Exactly. Kwa hiyo ina miaka yoyote haijakamilika. Kuna malalamiko ya huduma duni kwenye tiba, lakini ni kwamba dawa zinapatikana kwa shida katika maeneo yote, na wazee kwenda kwenye madirisha kutohudumiwa vizuri. Na nilipata bahati ya kumtafuta waziri wa afya akanieleza, lakini akasema tukifika wilayani inakuwa TAMISEMI. Wao Wizara ya Afya inaishia mkoani, lakini amesema yeye analifuatilia mwenyewe kuweza kuhakikisha kwamba madawa yanafika, kwa sababu safari hii bajeti hii zimetoka milioni mia ngapi? 300 na kitu kwa ajili ya madawa, lakini madawa hayaendi. Kuna MSD labda kuna tatizo, labda pale TAMISEMI kwa anaye mkurugenzi wa famasia ndio kuna matatizo. Tumetembelea jengo la OPD kwenye hospitali ya Ileje. Tumesisitiza ijengwe kwa viwango. Upungufu wa madawa of course katika zahanati zote. Wagonjwa wamefikia hatua kunyang'anywa kadi. Maelezo yaliyotolewa tumemwambia mkurugenzi ahakikishe amamalize, na ni matatizo ambayo wana uwezo nayo. Kama tunavyosema, tulio wengi tunafanya kazi kwa uwezo. Na tumewaomba wasijitia wanamwabudu Mungu na wanampenda Mungu wakati hawatimizi wajibu. Usipopenda waja wa Mungu, hata hiyo dini unayoenda uende. Kwa hiyo tumewaagiza kila mtu awajibike, na wala hatuwaombi, kwa sababu hiyo ni dhamana. Na nilikuwa naomba kwamba kwa sababu sasa hivi tuna wasomi wenye uwezo hawana ajira, tuende tusheki mahala kama bwana ardhi ukifukuza wote kule, sio strategic area, tunaweza tukaa miezi mitatu tuna recruit wengine, kwa sababu wanatuletea matatizo. Warning form inaonekana kuna mara zimeshindikana. Kuna swala la barabara, barabara zimejengwa lakini hazina vivuko. Ninapongeza Ileje, TARURA wamefanya vizuri. Barabara ni milima miteremko, lakini zile rough road ni rough road za kisasa, unaweza kwenda spidi 70 80. Nawapongeza kwa barabara, lakini zinazojengwa hazina vivuko vya kuvusha watu na watoto mpaka uruke. Na vile vile kuna wengine wana magari kando kando ya hii barabara mpya iliyojengwa, wanashindwa waingiege kwenye nyumba zao. Swala la elimu, kuna shule ya sekondari Kafule ambayo hiyo shule ina upungufu wa milioni 10, inajengwa kwa ajili ya high school. Lakini nimewambia hizi msisubiri serikali, kila kitu hakiwezi kutoka serikalini. Malizia aidha halmashauri au kuwaita watu wakaelewa. Nimewambia mna waziri wa ujenzi ana floating money, anaweza kuambia wale wa China wanajenga daraja, hebu jamani angalia hapa, hawa ni Watanzania ambao ndiko nilikotoka. Haiwezekani kila kitu tusubiri kutoka hazina.
Lazima na sisi tuwajibike. Huwezi ukaendesha mfumo kwa kutegemea source moja, na waomba na tumewaagiza hivyo na wamesema watafanya hivyo. Na wanasema wanahitaji milioni 12 za vitanda kwa sababu ile ni high school. Milioni 12 kwa nini mwende hazina? Halmashauri ipo ina pesa. Kama hazina zipo sawa, lakini nyie fanyeni, hazina inawarudishia kuliko kuchelewesha watoto kusoma. Swala la elimu hilo, kuna upungufu wa madarasa katika shule nyingi. Kwa mfano kama Itumba shule imechakaa sana na upungufu wa madarasa. Halmashauri ya Ileje tumesema ijipange vizuri kujijenga na kuweza kujenga kuweka mabweni katika hiyo shule ya sekondari ya Kafule ili tuweze kukamilisha kamili. Sasa wana maelezo mazuri na ni kweli, lakini utekelezaji hauoani na yale maelezo kama kwenye madawa. Literature ni nyingi, na sasa hivi hatuhitaji literature. Dunia inaenda spidi, tunataka twende spidi. Mpaka Wakuria wanaimba taarabu, sio jambo dogo, kwamba wanaenda na demanding situation, sio kwamba lazima tukae na maneno maneno. Swala la umeme, usambazaji wa umeme majumbani bado ni mdogo kata ya Itumba. Tumemwagiza mkurugenzi wa REA, afisa wa REA yule aliyeko kule, na ametueleza, na nimemwambia jana, tumeambiwa kuna vijiji 127 havina umeme na hela zimekuja. Wewe usikae Itumba, nenda ukafuatilie uwapelekee watu umeme. Meneja wa TANESCO wa wilaya tunaye, tumemwagiza ahakikishe watu wanapewa umeme. Maji, kuna upungufu wa maji, DPs za kuchota maji. Badala ya DP 8 wamewapa DP 2. Alafu yule jamaa na degree 2 sijui za maji. Sasa tunauliza, what is your potentiality kwenye hii society? If at all unajua kwamba wanahitaji DP 8, wewe umeweka 2, alafu you are comfortable. Na si ajabu jioni anakunywa mvinyo, wakati mvinyo ni wa watu watakatifu. Kwa hiyo kuna tatizo hilo. Changamoto za usambazaji wa maji kwenye makazi Malangali, Isongole, Chembe. Tumemwambia yule bwana wa RUWASA hakikisha amefanya hiyo kazi, na mkurugenzi amesema atamsimamia kwa kadiri ya hitaji lililopo. Mazingira ni machafu sana. Mazingira ni machafu, na nimemwagiza alikuwepo afisa tarafa. Swala la serikali kuwataua maafisa watendaji wa kata na mitaa ni ili kusimamia majukumu yaliyoko kwenye maeneo yao. Nazidi kukukumbusha mkurugenzi, kawasimamie wale ndio wanatakiwa kusimamia usafi kwenye mitaa na kwenye kata zao. Haiwezekani maeneo yawe machafu kiasi hicho na wakati wao wapo. Kwa hiyo mkuu, tumelielekeza hivyo na mkurugenzi amesema atawafuatilia. Tumeweza kutembelea mpaka kwa sababu malalamiko yalikuwepo mpakani. Kuna shida. Shida iliyopo, wahamiaji haramu wanakuja ni wengi, ingawaje hawajaleta madhara, lakini tumeelezana wakati wa amani ndio adui anafanya kazi. Uongo kweli? Kwa sababu ndio mnakuwa huru, mnacheka. Kwa hiyo tumewaambia waongeze surveillance kwenye eneo, lakini idara zote zilizoko pale zina shida ya usafiri, hawana hata pikipiki, na pikipiki haiwezi kushinda TRA, pikipiki haiwezi kuwashinda polisi, pikipiki haiwezi kuwashinda watu wa TRA, uhamiaji pamoja na mtu wa afya. Kama serikali haina magari, tumeambiwa waandike andiko liende sehemu zinazohusika. Huwezi ukamwambia mtu anasimamia uchumi na mapato pale alafu hana hata baisikeli. Ni vitu ambavyo havina rationale, kwamba unamwambia asimamie hapa mapato, unamwambia polisi azuie uhalifu hapa, unamwambia mtu wa uhamiaji asimamie hapa, hana hata baisikeli. Ni vitu ambavyo havina rationale. Hii inategemea. Nikasema kwamba halmashauri, kama mnajua wanawaingizia mapato, hata pikipiki simwanunulie. Polisi mnajua anafanya patrol, kwa nini tusifanye hivyo? Lakini hali ya mpaka ni shwari, lakini ni shwari kwa macho. Huwezi ukajua wanaoingia wanakuja kufanya nini, wanakusanya data kiasi gani. Kwa hiyo tumewaambia tutawajibika ipasavyo. Uwajibikaji wakati wa watumishi, hii inasema kulingana na malalamiko tu hapa, watumishi wanafanya kazi kimazoea. Wao wanajua, ukimuuliza anasema taratibu zinasema hivi zinasema hivi, lakini hakuna mtu anayetimiza wajibu wake Kulingana na hitajio, na tukawaambia wawahudumie wananchi kwa haki. Fedha za miradi ya maendeleo zitumike kwa malengo yaliyokusudiwa. Makusanyo ya fedha yafanyike kwa makini na matumizi ya wilaya yapungue. Na nimewaomba madiwani kwamba wao ndio walipewa kusimamia maendeleo. Serikali ina akili nyingi, imeleta wataalamu alafu ikawaagiza wazawa kwamba nyinyi mtakuwa madiwani na mna baraza lenu. Sasa madiwani mkishiriki kuhujumu wilaya yenu au maeneo yenu, basi bwana, maana tunashangaa kweli madiwani hawafanyi kazi katika maeneo yangu mimi katika wilaya ya Ileje, na manunguniko ya watu walioko ni kwa sababu hawapelekei taarifa, na wanapokwenda kwenye vikao hawapeleki taarifa na matatizo. Kwa hiyo niwaombe chama muwajibike kuwasimamia madiwani, kuwasemea watu. Kazi ya chama ni kuwasemea watu na kazi ya chama ni kuwaelimisha watu. Madiwani hawafanyi kazi, wanafanya kazi kimazoea na hawatimizi wajibu wao, kwa sababu manunguniko yote tulipouliza ni kwa sababu madiwani hawapeleki feedback na mnawapa advantage wataalamu kuwafanyia mchezo wanaotaka. Kwa hiyo tuwaombe, serikali iliweka utaratibu, na bahati nzuri Mama Samia Suluhu Hassan ameiagiza serikali iwatumie hela ili mkurugenzi asiseme sijakusanya. Hiyo jamani, hamuoni kama privilege? Bado tuna shida. Mimi nimeona hiki chama kinaendeshwa kwa sababu mechanism ni very strong, kwamba mfumo ulikuwepo from the beginning uko sawa sawa. Wewe unaweza ukalalamikia bendera na ofisi ya chama iko pale. What is your responsibility? Na niwaambieni, msione sisi tunalala tunaamka kwenda washroom kurudi kulala. Kuna wenzetu wanahamishwa na mijusi na panya, ukidondoka nadhania amevamia. Sasa at this period nimewaambia, ukichelewa kuzaliwa una bahati, ukichelewa kuolewa una bahati au kuoa. Unaona waliotangulia wana manage vipi maisha, matrimonial life na maisha ya kawaida. Na ukichelewa kustaafu na bahati. Nasema hivi kwa sababu hii amani tulionayo, tukumbuke wenzetu walioichezea. Leo hii Libya wanamtafuta Gaddafi, hawezi kumuona, na wanapigana mpaka leo. Leo Iraq wanamtafuta Saddam hawampati. Leo hii Kongo, tangu alipokufa Patrice Lumumba mpaka leo hawajatulia. Mnaona Wanyarwanda, mnaona Warundi, maisha yao ni periodical. Yaani maisha yao yanaendana na upepo. Hawawezi kukaa miaka miwili bila kupiga risasi, wala bila kuuana, wala bila kurusha magrenade. Bujumbura pale saa 2 unatakiwa kuwa umelala. Wakija kwetu ziara wanashangaa kuona tunakunywa bia mpaka saa 6 usiku. Sasa nachotaka kusema ni nini? Tuko mpakani. Malawi si kwamba watabaki wamezubaa, unajua walishatushtua swala la nini? Sasa niwaombe jamani, tuwe makini na dhamana tulizo. Tuwe makini. Mkimsubiri intelligence officer, DSO hawezi kufanya kazi. Tulisema kwenye mwongozo wetu wa mwaka 71, wengine hamjui, swala la ulinzi ni la wananchi wenyewe na hasa Watanzania wazalendo. Kwa hiyo swala la ulinzi alisubiri. Sasa narudi kwenye chama. Chama tuliowapa hiyo dhamana, muhakikishe mnakuwa karibu na watu na wananchi, kuwaelimisha kujua haya mambo. Na nyinyi chama hawaendi kwa wananchi. Chama cha Mapinduzi jamani, hiki sio chama ambacho kinatakiwa kukumbushwa. Mazingira yetu, vitabu vyetu, maandishi yetu yote yanatuelekeza kwenye hiyo. Amtembelei miradi inayosimama, inayoendeshwa na serikali. Mnaenda wote kama ceremony and you come back. Mnapaswa kuwa na hint information before, ili mtakapoenda ule mradi mjue mnafanya nini. Bado tunawataka kusimamia kuongeza idadi ya wananchi, kuongeza idadi ya wanachama. Kwa hiyo haya ndio tuliyaona, mengine ni ya kwetu, kwa sababu nguo zote hazianikwaji nje, kuna zinazoanikwa ndani. Kwa hiyo haya mengine naona tutaambizana